Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nawasalimia wapendwa katika Kristo kwa jina la Yesu. Kama wewe ni mgeni, karibu kwenye hii channel, utajifundisha mambo mengi. Kuna mafundisho hapa ambayo yatakujenga na yatakusaidia katika maisha yako ya wokovu. Kama wewe umezoea kuja kuangalia video na umesubscribe, ninakushukuru sana kwa hiyo support. Mungu akubariki. Okay, nilikuwa na ujumbe tu kidogo nilikuwa nipasi kabla niende kwa fundisho masomo. Nilikuwa nasema please, ile pesa ya kununua kamera sijapata hata, na ile tu najikaza hivyo hivyo, but niko chini kabisa. Support the huduma ndio pia niweze kununua kamera iwasaidie katika mambo ya kusoma. Yaani hiyo kamera itatusaidia sisi wote, maana itakuwa rahisi pia kurekodi na kuedit video hizi, na wewe itakuwa rahisi kwako kwa ujumbe kukufikia kwa wakati, na pia utaweza share na wengine na wataweza kuangalia na watabadilika. Bwana asifiwe. Wacha Roho Mtakatifu atawale, nitakachonena wacha kikatoke kwake. Falme za giza, mapepo wasipate nafasi ya kujitukuza katika somo hili. Wacha Roho Mtakatifu anitumie kwa utukufu wake. Nimeamini nikiomba hayo kwa jina la Yesu, amina. So juzi nimeongelea kuhusu leopard ama chui, hizi nguo ambazo ziko na prints za chui. Nikaongea watu wakapata maarifa, nikawaambia kuna mungu aliyekuwa katika Greek ya kale aliyekuwa anafahamika kama Dionysus. Unaponunua vazi kama hilo ama bidhaa ambazo ziko na hiyo design, yani iko na hiyo pattern za chui, unakuwa unafungulia mlango kwa huyu pepo kuingia kwako na kutawala. Ya sasa shetani huja kuiba, kuharibu na kuua. Vitu vingi vitakufanyikia ambapo wewe kama wewe utaanza kudoubt whether unaomba maombi yanasikika na Mungu ama nini inazuia, kumbe vitu ambavyo unaviweka ndani kwako. So lazima tuwe makini sana na tupate ufahamu, maana neno linasema tufahamu kweli, nayo hiyo kweli itatuweka huru. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ukishafahamu kweli itakuwa rahisi kumkataa shetani. Naye shetani ukimkataa atakukimbia, lakini usipofahamu kweli, usipokuwa na maarifa, utakuwa aje? Unaona, utaishi maisha ya vifungo, utaishi maisha magumu bila maarifa. Bwana asifiwe. Pia kuna hii pattern ya cheetah ama sports prints za cheetah kwa vazi. Cheetah ni duma I think katika lugha ya Kiswahili. Mafdet au Maftet alikuwa ni muungu katika Misri ya kale, alikuwa ni mungu mke. So inavyosemekana kulingana na utafiti, yeye alikuwa anatokelezea kwa hili vazi la chira. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani duma. So unapoona watu wengi wanavaa hiyo vazi, jua kuna huyu muungu katika vazi hilo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na madhara ni yale yale unapovaa nguo ya muungu. Jinsi nilivyofundisha, muungu hautakasiki. So madhara ni yale yale. Shetani huja kuiba, kuharibu na kuua. Ataleta mambo kwako ambayo sio. Utaishi kwa vifungo, vilio, uchumi wako utakamatwa, ndoto za ajabu, utaingizwa kwa uchawi pasipo na wewe kujua. Wengine wanaanza hata kuota wako na mume katika ulimwengu wa roho, kama ni mwanamke, na kama ni mwanaume ataanza kuota anafanya mapenzi katika ulimwengu wa roho na mwanamke. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So iko tu hivyo. Sasa tusikie sauti ya Mungu, tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Yani tusikue wagumu wa kubadilika. Tunapopata ujumbe, tunapopata maarifa, papo hapo tuanze kufanyia kazi maarifa hayo ili tusaidike. Kama Warumi 12 inavyosema tu, tusifuatishe namna ya hii dunia. Kuna vitu vingi ambavyo ni vya kidunia, mavazi ya kidunia, mavazi ya kigeni, desturi za kigeni, vyakula vya kigeni. Kuna swali niliulizwa kuhusu vyakula lakini nitakuja kujibu baadaye. So please, ninarudia tena, mnisaidie, niko katika wakati mgumu, wakati ambapo nahitaji support kabisa katika huduma huu. Yes, katika huduma huu nahitaji support. Mungu anisaidie kabisa, afungue milango. Ninaomba sana asimamishe watu ambao watasimama nami katika huduma huu, ili huduma huu uende mbele. Bila kusimamisha watu, itafika mahali itakuwa ngumu sana kwangu, maana vitu ambavyo nahitaji sipati, na mimi siwezi tumia njia mbadala ambazo ni njia za kwenda katika dhambi ndio nipate kila ambacho nataka. Hapana. Ninaomba sana usiku na mchana, hata nikiona kuna dalili nazidi kuomba hivyo hivyo, na najua Mungu wangu aliye juu mbinguni anasikia kilio changu.
Na yeye hata anasikia kilio na maombi yangu, naye atajibu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama uko na swali utaweza kuuliza, na hakika kuongozwa na Roho Mtakatifu nitaweza kujibu. Sauti yangu sasa hivi iko chini kwa sababu niko na mafua, ambayo yameni affect, lakini nitapona kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yes, nina imani kuwa ataniponya. Mimi niko sawa kabisa. Changamoto ambazo naona sasa hivi hazitakuweko. Wakati wa Mungu ukija. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So najikaza katika huduma, maana ni kujikaza hivyo hivyo. Kuna wakati mwingine vita vinainuka, wakati mwingine unakosa hata ile morale ya kufanya kazi, maana majaribu ni mengi. Ukiangalia huku unaona kama hili janga linakuja kunitoa katika ukweli, na but ashukuriwe Mungu kuwa ni msaidizi, ni mwalimu wetu, ni mshauri. Huwa anakuwa hapo hata wakati mtu anapopitia changamoto fulani. Mimi nina imani nitatoka katika vitu vyote ambavyo naona sasa hivi. Kama vilikuja nikatoka na hivi navyo ni vichache tu, ni mtihani ambao yafaa niupite. Bwana asifiwe. Ninakuombea pia we mpendwa, kama kuna wakati mgumu ama kama unapitia hali ngumu, usijali, hiyo hali itakata, yani itakuja kutoweka. Maana Mungu anatupitishia kwa hayo ndio tuweze kujifundisha, tuweze kukua strong, yani atutie nguvu na tuweze kukua wenye kusimama kwa hali zote. So usipopitia majaribu, usipopitia shida na taabu, sometimes unaweza lose direction, ukaenda on the wrong side, lakini unapopitia mambo ambayo yanakufundisha, unapopitia mitihani migumu migumu ambayo unapita pita, unapata unakomaa katika huduma, unakomaa katika maisha yako ya wokovu, na hakika unasaidika. Amen. Shalom.